Mimi naitwa Halima Yusuf Nabalang'anya, ni mtoto wa Mtwara na ni waziri kivuli wa viwanda na maendeleo ya biashara. Ndugu zangu, kwa kuangalia mnaonekana wenye sura za bashasha, na kwa nyomi hili la Tandahimba inadhihirisha hivyo. Na hii ni kwa sababu ya hamu mlionayo, ya kiu mlionayo ya kutusikiliza kama ACT Wazalendo. Lakini sio tu kutusikiliza, lakini mmekuja kwa dhamira ya kutuunga mkono. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tandahimba ya ACT sio ya ACT. Tutaona baadaye. Nataka nione walio na dhamira ya dhati ya kuja kutuunga mkono katika hii safari ya kuhakikisha ahadi yetu ya taifa la wote, maslahi ya wote, wanafanya hivyo. Nitaona, sio? Tunayo ACT Kiganjani, tunao vijana wetu waratibu ambao kwa namna ambayo utaweza basi utawaona ili wawasajili kujiunga na ACT. Wamepita viongozi mbalimbali na waliosema sio miujiza, ni vitu ambavyo vinawezekana kufanyika, ila CCM wamewaamua kutowafanyia. Wamechagua kuwafanya wananchi wa Tandahimba mjihisi wanyonge kama ambavyo walikuwa wakiwaimbia huo wimbo wanyonge miaka 7 iliyopita. Wengi wetu tulifikia mahali tukaanza kuamini kwamba kweli sisi ni wanyonge. Ilifikia mahali kiongozi anaona sifa kusimama kwenye jukwaa na kuwaita wapiga kura wake wanyonge. Mimi nakataa. Nani mnyonge hapa? Kuna asiyeweza kufanya kazi? Kuna asiyeweza kujitafutia? Unyonge unatoka wapi? Neno unyonge lililetwa ili wewe Mwanatandahimba, wewe Mtanzania, unyonywe kisiasa, unyonywe au ukandamizwe kisiasa, ujione huna thamani mbele ya nchi yako, ujione huna kauli mbele ya nchi yako, ufungwe mdomo, ukandamizwe kiuchumi. Hiyo ndiyo tafsiri ya unyonge. Sijawahi kuona Makonde mnyonge. Kuna Makonde mnyonge? Kuna Makonde mnyonge? Kuna Makonde asiyejielewa? Kuna Makonde asiyejitambua? Wanataka mfanywe mabolizozo, msiweze kudai haki yenu. Leo hii mkoa wa Mtwara una viwanda ambavyo vingeweza kubangua korosho takriban 11. Tanzania nzima ina viwanda ambavyo vingeweza kubangua korosho 58. Kama viwanda hivi vingekuwa hai vyote kwa ujumla wake, Tanzania ingekuwa ina uwezo wa kubangua korosho kwa mwaka tani 240,000. Kitu ambacho kwa yule mtu ambaye hawezi au hataki kuuza korosho ghafi, zile ambazo leo hii mlikuwa mnauza kwa bei ya robo kilo ya mchele, si ndio? Angeweza kubangua na akapata pesa nzuri. Viwanda ambavyo kama vyote vingekuwa operative, leo hii tungeweza kuwa na ajira kutoka hivyo viwanda takriban ajira 5,000 kwa mwaka. Lakini ajabu ya Mungu, Mtwara mjini peke yake kuna viwanda 6. Viwanda ambavyo kama vingekuwa vinazalisha vyote vingeweza kuzalisha tani 30,000 za korosho kwa mwaka, lakini leo hii vinazalisha tani 4,000 kwa mwaka, na Tanzania nzima inazalisha tani 8,000 kwa mwaka, 4% ya tani zote za korosho ambazo zingeweza kuzalishwa Tanzania nzima. Ule unyonge niliyokuwa nasema ndio huo sasa.
Leo hii hizi sura ambazo leo hii tungeona watu mmekuja hapa, mambo yenu yamesimama, una stress ya ada sijui ya mtoto ya chuo, una stress ya kuwaza mlango wa mchango wa jengo, una stress ya kuwaza mkeo angekuwa na ujauzito angejifunguaje. Nina uhakika mna stress zimewapanda mpaka vichwani. Uongo? Ukimuuliza mtu tangu asubuhi amekula milo mingapi, anaweza akasema hana uhakika. Uongo? Lakini kwa sababu tumebanwa kila mahali, si korosho, si mbaazi, si chochote ambacho kimepewa thamani ili mwananchi wa Mtwara ajikomboe, aishi maisha ambayo angepaswa kuishi. Hiyo maslahi ya wote tutaisikia kwenye bomba tusipofanya maamuzi sahihi. Na maamuzi sahihi ni sisi kuungana. Wanasema sauti ya wengi sauti ya Mungu. Fanya maamuzi ya kujiunga na sisi, kwa pamoja tupige makelele.
Naitwa Julius Masabo, ni naibu msemaji wa sekta ya viwanda na biashara. Mimi ndo msaidizi wa dada yangu Halima na Balang'anya. Waziri amewaeleza, na mimi leo nimepata nafasi ya kufika Tandahimba kwa mara ya kwanza na kuona fursa kubwa ya kilimo cha korosho kinachopatikana ndani ya wilaya yenu. Na kwenye kuuliza nimeambiwa wilaya ya Tandahimba ndiyo wilaya inayoongoza kwa kuzalisha korosho kwa wingi, si ndio? Lakini Tandahimba hakuna viwanda vya kubangua korosho, si ndio? Ma CCM yanataka watu wa Tandahimba waendelee kuwa masikini, waendelee kuwatawala. Sisi ACT Wazalendo tunataka tujenge taifa, taifa ambalo litakuwa na taifa la wote kwa maslahi ya wote. Tunawaombeni mtuamini. Mkutano huu ni wa kitaifa. Viongozi wa chama wa kitaifa watakuja, watawaonyesha dira yetu kwa kipindi cha miaka 10. Endapo watu wa Tandahimba mkituamini, endapo watu wa Tandahimba mkituchagulia wabunge kutoka kwenye mkoa wenu wa Mtwara, mkitupatia madiwani na mkitupatia wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Sawa sawa, ndugu zangu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.